Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania, tukizidi kujuza taarifa zote ambazo zinazidi kutrend upande wa ligi kuu, lakini pia na tetesi za usajili katika kipindi hiki ambacho msimu wa 2021 2022 unaelekea ukingoni. Tayari taarifa zishaanza kuenea kuhusiana na wachezaji mbalimbali wa kimataifa lakini pia na wandani ambao wanahusishwa na timu hii au nyingine. Na tukiangalia timu ambayo naizungumzia hii leo lakini pia na usajili wake ni timu ya Young African ambayo ndiyo vinara wa ligi kuu ya NBC Tanzania hadi sasa kwa michezo 21 ambayo wameshiriki wakiwa hawajapoteza mchezo hata mmoja. Naweza nikasema hivyo, ni timu ambayo inazidi kufanya vyema kabisa na ishajihakikishia kuwa na nafasi ya kucheza kimataifa kwa msimu ujao, yaani msimu 2021, 2022, 2023. Ndio timu pekee ambayo imejihakikishia kucheza kombe la klabu bingwa au ishatanguliza mguu mmoja mbele kucheza kombe la klabu bingwa, kwa sababu pointi ilizonazo sometimes naweza nikasema ni vigumu timu iliyoko nafasi ya tatu ya nne kuwafikia, lakini kwa timu mfano Simba inawezekana chochote kufuatana na matokeo ya michezo ijayo, lakini timu za nyuma ya Simba ni vigumu kuifikia Yanga. So naweza nikasema 100% Yanga wamejihakikishia msimu ujao kucheza kimataifa, na ndilo swala ambalo linawafanya Yanga Sports Club endelee kuandaa ripoti ya mwalimu au kuifuatilia ripoti ya mwalimu kwa makini kabisa, kwamba hadi sasa ni wachezaji gani wanamaliza mikataba ndani ya Yanga waongezewe mikataba, na ni wachezaji gani ambao wanatakiwa kusajiliwa, na ni wachezaji gani ambao wanatakiwa kuachana nao, yani kuna wachezaji gani wataachana nao. Na ukiangalia katika miongoni mwa wachezaji ambao wanamaliza mikataba na wameshaongezewa mikataba ni mchezaji beki wa kulia ambaye kwa sasa anacheza kama beki wa kushoto ambaye ni Kibwana Shomari. Tunafahamu juzi aliongezewa mkataba wa miaka miwili ambapo atasalia ndani ya Yanga hadi mwaka 2024. Yes, kwa mkataba wake alioongezewa ni hadi mwaka 2024 atakuwa upande wa Yanga, na wengineo ambao tutazidi kupa taarifa zao wale ambao wanamaliza mikataba ndani ya Yanga. Lakini taarifa kubwa ninayoizungumzia leo ni usajili wa kimataifa ambapo Yanga wanahusishwa hadi sasa kumsajili mchezaji wa timu ya USGN Gendarmerie, japo anacheza kwa mkopo kwa sababu ni mmiliki, ni mchezaji timu ambayo inamiliki ni timu kutokea Denmark, timu ambayo inacheza ligi daraja la pili. Yes, ni timu ambayo inamiliki mchezaji huyo iko Denmark. So naweza nikasema kwamba ndani ya timu ya Young African atauziwa na timu ile kwa makubaliano kutoka USGN. Taarifa ndivyo ilivyo na ndo nataka ieleweke. USGN Gendarmerie ya nchini Niger wana mchezaji huyo kwa mkopo. Haijulikani mkataba wake na mkopo huo imekaa vipi, kwamba ni mkopo wa kwamba mnaweza mkamuuza sehemu tukagawana au itakuwaje, lakini taarifa zilizopo ni kwamba Yanga Sports Club washaanza kufanya mazungumzo na Adebayor mwenyewe, lakini pia washaanza kufanya mazungumzo na baadhi ya viongozi wa mchezaji huyo akiwepo wakala wake. Kwa hiyo taarifa ndivyo zilivyo, na watu wengi wanaofuatilia kwa ukaribu kabisa mkataba wa mchezaji huyo ambaye anazidi kuonyesha uwezo mkubwa. Tumemshuhudia katika michezo ya kimataifa Victorian Adebayor akisaidia timu yake USGN, japo haikuweza kufuzu kuelekea hatua ya robo finali, lakini uwezo aliouonyesha nadhani ndio kitu ambacho kinazidi kuwashawishi. Lakini niseme kwamba usisahau kwamba Victorian Adebayor wakati Simba wanacheza na timu ya USGN Dar es Salaam, mashabiki wa Simba walimshangilia, kitu ambacho kilimpa furaha sana. Hata yeye mwenyewe akasema anatamani kucheza Simba na amefurahia mapokezi aliyoyapata. Yaani ni timu mmekwenda kucheza ugenini afu mashabiki wake wanakushangilia. Lakini pia na viongozi wa Simba akiwepo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye ni mzee Salim Abdalla Try Again akawa amezungumzia kwamba wamefanya mazungumzo na chochote kinawezekana kumuona Victorian Adebayor anajiunga na timu ya Simba. Nadhani ni taarifa kubwa ambazo ziliweza kutrend, lakini hadi sasa inadaiwa kwamba kuna vitu ambavyo hawajaenda sawa, yani katika makubaliano Simba na Adebayor kuna mambo ambayo hayajaenda sawa, japo na mchezaji alionyesha nia kidogo ya kwenda Simba. Sasa Yanga nao wakaingilia kati dili hilo, na Fredrick Mwakalebela makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga akazungumza kwamba tayari wao washafungua dirisha la usajili wao.
Nikisema dirisha la usajili wao namaanisha dirisha la mazungumzo, sio usajili moja kwa moja. Kwa hiyo tayari wao washafungua dirisha la mazungumzo na washaanza kuzungumza na wakala wa mchezaji huyo, lakini pia na mchezaji mwenyewe, na anasema wamekubaliana karibia kila kitu. Kama kila jambo likienda kama ambavyo wanataka, basi moja kwa moja usishangae kumwona Victorien Adebayor akiwa upande wa Yanga. Nadhani ndio taarifa kubwa ambayo imetrend kwa siku ya leo inayomhusisha Victorien Adebayor kuweza kujiunga na Yanga. Ukiangalia upande wa Privadinho ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Clouds Media, kaposti caption ambayo inaonyesha kile alichokiandika, lakini pia na picha ya Fredrick Mwakalebela, lakini pia pembeni ni Victorien Adebayor, na caption yake anasema hivi: sisi tayari tumeshaongea na Victorien Adebayor Mwakalebela. So Mwakalebela amethibitisha hayo kupitia TV3 ambayo alikuwa akifanyia mahojiano na mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo Juma Ayo juu ya usajili wa Victorien Adebayor aliyehusishwa na Simba na Yanga kuingilia kati dili hilo. So amesema muda sio mrefu wataweka wazi kila kitu baada ya msimu kumalizika na mambo ya usajili yakishaanza rasmi. Lakini kuhusu mazungumzo, tayari Yanga Sports Club washaanza mazungumzo na Victorien Adebayor, mchezaji ambaye anahusishwa na Simba au Simba wameshaweka mguu kumtaka mchezaji huyo Yanga kwenda kumsajili. Jambo hilo unalizungumzia vipi? Share kwenye upande wa comment and comment section. Asante.